Teule, shughulikieni mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, hakikisheni kwamba mnalea imani, imani ya kila mmoja wenu. Watoto walelewe katika imani Katoliki. Vijana walelewe katika imani Katoliki. Wakina baba na akina mama walelewe katika imani Katoliki. Na sisi wazee tulelewe katika imani Katoliki. Jambo la pili, kila mmoja alelewe katika maadili ya Kikristo. Imani hutafsiriwa katika maadili. Tunapoishi imani yetu kwa dhati, inakuwa ndiyo mtindo wetu wa maisha, ndiyo maadili yetu. Kwa hiyo tukuze na tuzingatie mwenendo, tabia na mwelekeo wa Kikristo. Jambo la tatu, tulee familia zetu. Familia ni kanisa la nyumbani, na familia ya Kikristo iliyo imara ni kanisa hai, ni kanisa imara na ni kanisa linalompendeza Mungu. Hakikisheni kwamba familia zenu zinalelewa, zinalindwa na pia zinasitawishwa kama kanisa la nyumbani. Jambo la nne, mnazo jumuiya ndogo ndogo, kwa sasa ziko 30. Jumuiya ni kanisa la ujirani. Naomba jumuiya zenu 30 na nyingine zitakazoibuka zisiwe za idadi tu, ziwe ni jumuiya hai, jumuiya imara, jumuiya zinazolinda yale niliyosisitiza, yaani kusaidia kulea imani, maadili, utume, utume wa upendo na huruma. Kati yenu mtakuwa na maskini na wahitaji, hao mwatambue. Na kama jumuiya, kabla ya kwenda kwa paroko kumwambia tuna maskini kwenye jumuiya yetu, kama jumuiya hakikisheni kwamba mnajipanga, walio wahitaji kati yenu waonje upendo wa Kristo kupitia jumuiya yenu. Jambo la tano, endeleeni kuipenda parokia yenu teule. Endeleeni kuwa wakarimu kwa majitoleo. Endeleeni kuisitawisha na kuimarisha, hivyo kwamba ipate kuwa ni kanisa la mfano. Namba 6, nyote jipangeni na jitahidini kuwa wamisionari. Kila mbatizwa ni misionari. Kwa hiyo kwa nguvu ya ubatizo wako tangaza Injili, lijenge kanisa, ujenge ufalme wa Mungu. Ni tamaa yangu kwamba Nipate tena fursa siku nyingine kama leo nije nikawapongeze kama parokia. Kila laheri na baraka kwenu. Asante.